Sema katika miji ya Arusha.
Say unto the cities of Tanzania.
Sema katika miji ya Tanzania.
Say unto the cities of Africa.
Sema katika miji ya Afrika.
Say unto the cities of the world,
Sema katika miji ya ulimwengu, tazameni Mungu wenu.
Behold your God. Shall we pray?
Tuombe.
Our God and our Father,
Baba yetu na Mungu wetu, muda umefika
the time has come that we may learn from you.
kwamba tujifunze kutoka kwako.
May we learn to behold you.
Tusaidie kujifunza kukutazama wewe katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amina.
One of the writers that I is my favorite is Carl Jung.
Mmoja wa waandishi ambaye ninapenda kumfuatilia
Is Carl Jung.
anaitwa Carl Jung.
He once said
Aliwahi kusema
that modern man can't see God
watu wa kisasa hawawezi kumuona Mungu,
because they do not look low enough.
hawaangalii chini kwa sana,
That a modern man cannot see God
kwamba mtu wa kisasa hawezi kumuona Mungu
because he does not look low enough.
kwa sababu hawezi kuona kwa chini kwa kutosheleza.
What is this?
Hiki ni nini?
God is all around us.
Kwa kuwa Mungu yuko mahali yuko mahali pote,
He is in us.
yuko ndani yetu,
He is about us.
yuko kwa ajili yetu,
But still people cannot see him
lakini bado watu hawawezi kumuona
because they tend to explore him up there.
kwa sababu wanapenda kumtafuta huko juu.
Scientists are looking for God up there in space.
Wanasayansi wanatafuta kumuona Mungu huko angani.
They look into the stars, the planets, and everything.
Wanaangalia kupitia nyota na sayari na vitu vingine.
They are looking for God out there.
Wanamwangalia Mungu hapo,
But they do not look low enough.
lakini hawawezi kutazama kwa chini kwa kutosheleza kabisa.
God is everywhere.
Mungu yuko kila mahali.
You need not to struggle to see him.
Hauna haja ya kuhangaika sana kumuona.
Just look.
We tazama.
Just behold.
We tazama.
Just see him.
Muangalie
Feel his touch.
na uweze kuhisi mguso wake.
Hear him in his word.
Msikilize katika neno lake.
Behold your God.
Tazameni Mungu wenu.
Let me give you a brief history about the book of Isaiah.
Nipende kuwapatia kidogo historia ya kitabu cha Isaya.
Isaiah chapter 39 and 40.
Kitabu cha Isaya 39 na 40.
Between the book of Isaiah 39 and 40,
Kati ya kitabu hiki cha Isaya 39 na 40.
the difference is about 150 years.
Tofauti ni kama miaka 150 hivi.
The historic background for the material in chapter 40 and through chapter 66
Historia inaonyesha katika kitabu cha Isaya 40 mpaka 46
is the Babylonian exile and post-exilic period.
ni katika kipindi cha utumwa wa Babeli na baada ya kutoka katika utumwa wa Babeli.
These chapters have been referred by theologians,
Vitabu hivi vimeangaliwa na wana teolojia
and they have called them the Book of Consolation
na wameita kitabu cha faraja,
or the heart of the Old Testament.
kwamba kiini cha kitabu cha Agano la Kale.
You see, in Isaiah 40,
Unapotazama katika kitabu cha Isaya 40,
the prophet Isaiah described who God is.
Isaya anamuonesha Mungu ni nani.
He's describing of his power
Anamuonesha katika uwezo wake
and how God treats us.
na namna Mungu anavyo tufanyia mambo yetu.
Isaiah also recommended to us
Lakini Isaya naye anatusisitiza sisi
how to answer to the divine call.
namna ambavyo Mungu anaweza kujibu katika ombi katika ule ombi lile la kiroho zaidi.
How to answer to divine call. He say, cry out.
Anasema lia,
He say, lift up your voice with his strength.
paza sauti yako kwa nguvu,
He say, lift up your eyes on high
tazama macho yako juu na uone.
and see. Hallelujah.
Haleluya, Mungu atukuzwe.
Praise God. So the little background about chapter 40 of the book of Isaiah
Angalia katika historia fupi ya kitabu cha Isaya 40
is that verse 1 and 2 talks about comfort.
katika fungu la kwanza na la pili yanaongea kuhusiana na faraja.
But verse 3 through verse 8
Fungu la 3 mpaka la 8 inaongelea kuhusiana na maandalizi.
is about the preparation. But verse 9 through 11
Katika fungu la 9 mpaka 11 inaongelea kuhusiana na uinjilisti.
is about evangelism. But verse 12 through verse 18 and verse 21 through verse 31
12 mpaka 18 na fungu la 21 hadi 31 inaongelea kuhusiana na nguvu au uwezo.
is talking about his strength. But verse 19 and 20
Katika fungu la 19 na 20 inaongelea kuhusu ibada.
is talking about worship. So this chapter is covering five things:
Kwa hiyo katika kitabu hiki kinabeba mambo matano:
comfort,
faraja, maandalizi, uinjilisti, nguvu au uwezo na ibada.
preparation, evangelism, strength, and worship. But hang on a little.
Hebu tuendelee kusubiri hapo.
We have said this chapter is talking about exile in Babylon.
Tumeongelea kuhusiana kwamba kitabu hiki kinaongelea kuhusiana na Babeli utumwani.
You see, historians have categorized the Israelites' exile into Babylon
Wanahistoria wameelezea wana wa Israeli katika utumwa huko Babeli kwa namna tatu, katika mafungu matatu.
in three phases. The first time it was in the year 594 before Christ,
Ya kwanza ilikuwa ni katika mwaka wa 594 kabla ya Kristo,
which was anti-Babylonian conspiracy.
ambayo ilikuwa ni upinzani dhidi au njama dhidi ya Babeli.
But 587 before Christ,
Lakini mwaka wa 587 kabla ya Kristo
it was the fall and siege of Jerusalem.
ilikuwa ni kuzingirwa na kuangushwa kwa Yerusalemu.
Solomon's temple, that is to say God's temple in Jerusalem, is destroyed.
Ambapo nasema ni hekalu la Sulemani au hekalu la Mungu.
Of Jerusalem is destroyed.
Hekalu la Mungu la Yerusalemu liliangushwa.
And then the Israelites are deported for the said time.
Lakini na Waisraeli pia wanachukuliwa katika kipindi hicho.
But in the year 583
Lakini katika mwaka wa 583 kabla ya Kristo,
before Christ, it was when Gedaliah,
ni kipindi ambacho Gedalia
who was the Babylonian appointed governor of the province of Judah,
aliyekuwa gavana aliyekuwa amechaguliwa katika ile jimbo la Yuda alipokuwa ameuawa,
is assassinated. And many Jews flee to Egypt.
na Wayahudi wengi walikimbilia kule Misri,
And those who remains were deported for the first time.
na wengine walichukuliwa mateka huko Babylon, Babeli.
Now, by the time of the siege of Jerusalem,
Na wakati huo wa kuzingirwa kwa Yerusalemu
it is estimated that there were almost 500,000 Jews
ilikuwa inatabiriwa kama watu 5,000 hivi, 500,000 hivi,
who were in Jerusalem, of which 40,000 of them
ambao kama 40,000 hivi
were exiled in Assyria.
walikuwa wamefungwa huko,
A certain number of them
Syria, na wengine
were killed during the invasion.
waliuawa wakati huo wa kuvamiwa,
Some remained in the land of Israel,
na wengine walibaki Israeli,
but about 90,000 to 100,000
lakini 90,000 hivi mpaka 100,000
joined the refugee train south and became part of the kingdom of Judah.
walienda kujiunga na ule ufalme wa Yuda.
Now, a certain historian
Na mwanahistoria mmoja
and actually a group of writers
na mmoja kikundi fulani cha waandishi
put this account as follows.
akaweka hili kama ifuatavyo.
And this is none other but Van Zyl.
Na anaitwa Van Zyl.
In his book,
Na kitabu chake,
page number 217,
katika kitabu chake katika ukurasa wa 217
explains the historical account of the description of the captivity
anaonesha historia ya kutekwa
in this way.
kwa namna hii.
Those who were abducted to Babylon in 586
Waliokuwa wametekwa katika Babeli mwaka wa 586 kabla ya Kristo,
after the fall of Jerusalem
baada ya kuangushwa Yerusalemu,
were faced with two choices.
walikuwa wanakabiliwa na machaguo mawili.
They had two choices.
Walikuwa na machaguo mawili.
The first one,
La kwanza,
conforming to the way of life and customs of the local inhabitants of Assyria.
kuendana na kanuni na taratibu za wakazi wa pale,
That is to say that they should accept and live according to the customs of the heathen.
kwamba wangekubaliana na kuishi kama ambavyo walivyokuwa wakiishi pale Babeli,
That they should worship the gods that the Babylonians were worshiping.
kwamba waabudu miungu kama vile ambavyo watu wa Babeli walikuwa wakiabudu,
That they should eat after the lifestyle of the Babylonian.
kwamba wanatakiwa wapate maisha au namna wanavyoishi wale watu wa Babeli,
That they should behave like the Babylonian.
waishi kama ambavyo watu wa Babeli walikuwa wakiishi.
And this one you can see with Daniel.
Na hii unaweza kumtazama kupitia Danieli.
Daniel with his friend in Babylon, they said no to king's food.
Danieli pamoja na rafiki zake walisema hapana, hatuwezi kula hivi, kula chakula cha namna hii.
And Daniel refused to worship the king.
Na Danieli alikataa kumuinamia mfalme.
He refused to worship Darius the king.
Alikataa kumuinamia mfalme Dario.
The three friends of Daniel refused to worship the king's image.
Na hata marafiki zake Danieli watatu walikataa kuiabudu ile sanamu ya mfalme Dario.
You see, Mordecai refuses in Babylon to worship Haman.
Unamuona Mordekai akikataa kuabudu hiyo miungu ya Babeli.
So they had two choices, this exile.
Walikuwa na machaguo mawili tu,
That they should conform to the customs of the Babylonian people,
kwamba waendane na kawaida au tamaduni za watu wa Babeli,
or that they should remain with the teachings and the religion and the book of Torah.
au waendelee kuishi katika mafundisho au kufuata ile torati au sheria.
And according to the historical account,
Lakini katika kupitia historia,
many chose this later choice,
wengi walichagua chaguo ambalo lilikuwa ni sahihi,
that they stood with God,
kwamba walisimama na Mungu,
they stood for their religion,
walisimama na dini yao,
they stood for the teachings of the book of God.
walisimama katika mafundisho ya kitabu cha Mungu.
Now, friends, in this world where we are living in,
Marafiki zangu, katika ulimwengu huu tunaoishi,
we are also confronted with these two choices.
tunashawishiwa na machaguo haya mawili.
Either you are worshiping God according to the word of God,
Labda umheshimu Mungu kulingana na neno la Mungu
or vice versa.
au kinyume chake.
Now, you know the atrocities of captivity and slavery.
Unaweza kuona changamoto mbalimbali kupitia hizo katika hayo
Of captivity and slavery.
katika utumwa na utekwaji.
You see, but Isaiah
Unamuona Isaya akisisitiza kwamba
insists that say unto the cities of Judah,
sema katika miji ya Yuda,
behold your God.
tazameni Mungu wenu.
Praise God.
Mungu atukuzwe.
The slaves and captive,
Watumwa katika utumwa
they face many challenges.
walipitia changamoto mbalimbali, walipata adhabu mbalimbali kwa namna nyingi nyingi.
They face punishment in many forms. They are whipped.
Walikuwa wakichapwa mijeredi, walikuwa wakiteswa,
They are tortured. They are mutilated.
walikuwa wakikatwa viungo vyao, walikuwa wakifungwa,
They were imprisoned. They were being sold away like commodities.
waliuzwa
Just like commodities.
kama bidhaa.
They faced sexual harassment.
Wengine hadi walibakwa,
They were sometimes murdered.
wengine hadi waliuawa.
Now, when you are a slave or a captive, you are subject to these atrocities.
Unapokuwa mtumwa unakuwa unakabiliwa na changamoto hizi.
But the exile,
Lakini
the exile of the Israelites,
katika utumwa wa wana wa Israeli,
this was God's or was divine punishment.
ilikuwa ni adhabu ya kimungu zaidi.
This was God punishing his people.
Alikuwa ni Mungu akiwaadhibu watu wake.
Praise God.
Mungu atukuzwe.
What Isaiah is trying to tell us
Isaya anachojaribu kutueleza
is that even if it is God who punishes you,
kwamba hata kama ni Mungu amekuadhibu,
you still have no one else to assist you.
huwezi kuwa na mtu mwingine wa kusaidia.
You ought to behold your God.
Unatakiwa kumtazama tu Mungu wako.
Praise God.
Mungu atukuzwe.
That he is punishing us, that we are punished
Kwamba anatuadhibu, kwamba tumeadhibiwa
because he allowed it, because he permitted it,
kwa sababu aliruhusu, kwa sababu aliruhusu hivi,
but yet he is still our God.
lakini bado ni Mungu wetu.
And that's why Isaiah tells us, behold him.
Ndio maana Isaya anatuambia tuendelee kumtazama.
If you read in the book of Second Chronicles chapter 36 verse 14 through 21.
Unaposoma Mambo ya Nyakati
Chapter
36 fungu la 14 mpaka 21,
you'll find that this was a divine punishment.
unaweza kuona kwamba hii ilikuwa ni adhabu ya kimungu.
Members of the church,
Washiriki wa kanisa,
people who are listening, people who are following, I say, behold your God.
watu wanaotusikiliza na wanaotufuatilia, Nawaambia mtazameni Mungu wenu.
Behold your God.
Mtazameni Mungu wenu.
Can I hear an amen?
Naweza nikasikia amina.
Can I hear a great amen?
Amina kubwa.
Behold your God.
Tazameni Mungu wenu.
But wait a little.
Hebu tusubiri kidogo.
How can we see the invisible God?
Namna gani tunaweza tukamwona Mungu asiyeonekana?
Because Isaiah is telling us, behold, look, see.
Lakini Isaya anatuambia tutazame, tuangalie.
See your God.
Tumwangalie Mungu.
Can we consider the omnipotent?
Tunaweza tukaangalia Mungu mwenye uwezo wote.
Can we consider the omniscient?
Tunaweza tukaangalia Mungu anayejua yote.
Can we consider the omnipresent God?
Kwamba Mungu ambaye yuko siku zote.
But can we consider he that punishes us?
Tunaweza tukaangalia jinsi anayotuadhibu.
Can we just look for mercy to him who is punishing us?
Tunaweza tukaangalia tukaomba msamaha au huruma kwa mtu anayetuadhibu.
Can we behold he that does not save us from chaos?
Na tunaweza tukamwangalia mtu ambaye anatuacha katika madhira mbalimbali.
Can we see his goodness when we are amidst challenges?
Tunaweza tukaangalia uzuri wake tunapokuwa katikati ya changamoto kubwa.
Can we behold his goodness when we are in calamities?
Tunaweza tukaangalia uzuri wake tunapokuwa tuko katika majanga.
When you have lost your loved one?
Unapokuwa umempoteza mpendwa wako.
Can we see God at that very situation?
Tunaweza kumwona Mungu katika mazingira kama hayo.
Is he good enough to deserve our attention?
Kwamba tunaweza anatosheza kweli kumsikiliza yeye.
Is he trustworthy enough to be dependable?
Kwamba tunaweza tukaamini kabisa ya kwamba tunaweza tukamtegemea yeye.
These are the questions that we may ask ourselves.
Haya ni maswali ambayo tunaweza tukajiuliza.
When you are sick on your sick bed, can you see his goodness?
Kwamba unapokuwa unaumwa katika kitanda chako unaweza kuona uzuri wake kweli?
When a young child is getting knocked by a car
Mtoto mdogo anapokuwa akigongwa na gari
because of reckless driving of a drunkard driver,
kwa sababu ya uendeshaji mbaya wa dereva aliyelewa,
where is the goodness of God in that situation?
Uzuri wa Mungu uko wapi katika mazingira kama hayo?
Can we behold him?
Tunaweza tukamtazama yeye.
And that was the question of King David, I'm telling you.
Hiyo ilikuwa ni swali la Mfalme Daudi, nakwambia.
In the book of Psalms chapter 137.
Katika kitabu cha Zaburi.
In the book of Psalms chapter 137.
Katika kitabu cha Zaburi mia moja na saba.
That was the question of King David. That these people have been exiled, are exiles in Babylon.
Kwamba hao watu wamefungwa katika kule Babeli.
But then that you want to see the goodness of God amidst these problems.
Lakini unataka kuangalia uzuri wa Mungu katika matatizo, katika changamoto zote hizi.
And that's why King David,
Ndio maana Mfalme Daudi,
the psalmist in Psalms 137,
katika kitabu cha Zaburi 137,
And he says, by the rivers of Babylon we sat and wept
Anasema, kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi tukalia,
when we remembered Zion.
tulipokumbuka Sayuni.
There on the poplars we hung our harps.
Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu.
We hung our harps because we don't want to hear again the sweet music of Zion.
Tunatundika vinubi vyetu kwa sababu hatutaki kusikiliza matatizo yanayoikumba Sayuni.
For he says in verse 3,
Anasema katika fungu la 3,
for there our captors asked us for songs.
maana walikotuchukua mateka walitaka tuwaimbie,
Our tormentors demanded songs of joy.
na waliotuonea walitaka furaha.
They said, sing us one of the songs of Zion.
Walisema, tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni.
How can we sing the songs of the Lord
Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni?
while in a foreign land? Friends, how can we sing the songs of the Lord
Rafiki zangu, tunawezaje kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni?
in a foreign land? How can we sing our national anthem
Tunawezaje kuimbaje wimbo wa taifa
in our land of slavery?
katika nchi ya utumwa?
How can we sing the songs of heaven in this world?
Tunawezaje kuimba nyimbo za mbinguni katika ulimwengu huu?
But he says, verse 5, if I forget you, Jerusalem,
Lakini anasema fungu la 5, Yerusalemu, nikusahau wewe,
may my right hand forget its skills.
mkono wangu wa kuume na usahau.
If I forget you, Jerusalem,
Yerusalemu, nikikusahau wewe,
it's like us saying, if I forget about heaven,
ni sawa na kusema ninaposahau mbinguni,
I forget my right hand's skill.
na napoteza asili yangu nzuri ya ufahamu.
May my tongue cling to the roof of my mouth
Ulimi wangu na ugandamane na kukaa na kakaa la kinywa changu,
if I do not remember you.
nisipokukumbuka,
If I do not consider Jerusalem my highest joy.
nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyokuu.
Remember, Lord,
Ee Bwana, wakumbuke
what the Edomites did on the day of when Jerusalem fell.
wana wa Edom siku ya Yerusalemu,
Tear it down, they cried, tear it down to its foundations.
waliosema bomoeni, bomoeni hata misingini.
Daughter Babylon,
Ee binti Babeli,
doomed to destruction.
uliye karibu na kuangamia,
Happy is the one who repays you
heri atakayekupatiliza ulivyotupatiliza sisi.
according to what you have done to us. Blessed is he
Heri yeye
that will punish this earth, that will punish this earth where we are in,
atakayewakamata wadogo, atakayeadhibu dunia hii ambayo sisi tumo,
because of what the world has done to us,
kwa sababu ya kila ambacho dunia imetutendea,
because of what the world has done to humanity,
kwa sababu ya kila ambacho ulimwengu umetutendea,
because of the destruction of Edenic goodness on earth,
kwa sababu ya kuharibu uzuri wa dunia hii, wa dunia hii.
of this earth. Verse 9, he says, happy is the one who seizes your infants and dashes them against the rocks.
Fungu la 9 inasema, heri yeye atakayewakamata wadogo wako na kuwaseta wao juu ya mwamba.
But amidst these cries,
Katikati ya kilio hiki,
Isaiah 40 verse 9
Isaya 40 fungu la 9 anasema,
is saying, say to the cities of Judah,
sema katika miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu.
behold your God. Praise God.
Mungu atukuzwe.
What should be our attitude amidst chaos and the troubles?
Namna gani tuweze kuishi katikati ya changamoto?
That was the hope of Job.
Ilikuwa ni tumaini la Ayubu.
What was the attitude of Job when he was in difficulties?
Ayubu alisemaje alipopata changamoto, alipokuwa katika wakati wa changamoto?
Remember, he's been punished,
Kumbuka ya kwamba aliadhibiwa
and God permitted it.
na Mungu aliruhusu.
And God allowed the devil to afflict Job.
Na Mungu aliruhusu shetani amjaribu Ayubu.
But this is what he says in Job 19 verse 25 through 27.
Na hiki ndicho anachosema katika kitabu cha Ayubu 19.
Job says,
Ayubu anasema
and while he was sickly,
alipokuwa anaumwa
no hope from heaven,
hakuna tumaini kutoka mbinguni,
no hope on earth beneath.
Hakuna tumaini katika dunia.
But he says, "For I know that my Redeemer lives,
Lakini alisema, kwa kuwa najua kwamba mtetezi wangu yu hai,
and that he shall stand at last on the earth." Verse 25 through 27.
Fungu la 25 mpaka 27.
And he says, and he shall stand at last on the earth. Verse 26.
Fungu la 26.
And after my skin is destroyed,
Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini natambua
this I know, that in my flesh I shall see God,
pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu,
whom I shall see for myself,
ambaye nitamwona mwenyewe,
and my eyes shall behold and not another.
Na macho yangu yatamtazama wala si mwingine.
Praise God.
Mungu atukuzwe.
This was the hope of Job, and this was his attitude amidst the challenges that he was facing.
Ilikuwa ni tumaini la Ayubu. Ilikuwa ni kawaida yake katikati ya changamoto alizokuwa akizipata.
He is saying, I shall see God.
Na anasema nitamuona Mungu.
Do you have any challenge that you are facing?
Wewe unayo changamoto inayokukabili.
Can it equal Job's challenge?
Inaweza kuwa ni sawa na ile ya Ayubu.
Say, I shall see God.
Sema nitamuona Mungu.
Say, my eyes shall behold him.
Sema macho yangu yatamtazama,
Even if I will not have this skin,
hata kama sitakuwa na hii ngozi,
but in my flesh I shall see God.
lakini mwili, ndani ya moyo wangu nitamuona Mungu.
And I will see him and I will behold him and not another.
Nitamtazama yeye na sio mwingine.
Praise God.
Mungu atukuzwe.
He is not saying we shall see God. Remember, Job does not say we shall see God.
Kumbuka kwamba Ayubu asemi ya kwamba tutamuona Mungu.
But he's saying I shall see God.
Anasema nitamuona Mungu.
He is making God personal.
Anamweka Mungu kuwa wa kwake.
When you are in difficulties you are facing alone,
Unapokuwa na changamoto inakukabili, Hiyo ni changamoto yako.
that's your challenge. Make God your personal God.
Fanye Mungu kuwa Mungu wako, sio Mungu wa watu wengi,
Not the community God. Not God of the whole church.
Sio Mungu wa kanisa zima,
Not God of Isaac, somebody else.
sio Mungu wa Isaka,
Of Isaac, Abraham, and Jacob.
Sio Mungu wa Isaka tu na Ibrahimu na Yakobo.
It's your God. It's my God.
Ni Mungu wako na ni Mungu wangu.
Behold your God.
Tazameni Mungu wenu.
Job's attitude. He had lost all the material possessions.
Mtazamo wa Ayubu licha ya kuwa amepoteza kila kitu,
Those who were dear to him offers no hope.
waliokuwa karibu naye hawakumpa hata matumaini.
And that's why in Job chapter 16 verse 2 he says,
Ndio maana katika kitabu cha Ayubu 16 fungu la 2 anasema,
miserable comforters are you all. You are miserable comforters.
kwamba nyinyi sio washauri wazuri,
You are miserable comforters.
nyinyi ni washauri wabaya.
Ninyi ni washauri wenye kutaabisha.
Nyinyi ni you are miserable comforters.
And he say, and at this time God is silent.
Katika kipindi hiki Mungu yuko kimya.
Remember, he is sick. He has lost everything and he is asking God for help.
Kumbuka amepoteza kila kitu na anaomba msaada kwa Mungu.
And heaven is quiet.
Na mbingu ziko kimya.
No hope from above.
Hakuna hata tumaini kutoka juu.
Earth beneath offers no hope.
Hata ulimwengu pia huku duniani hakutoi matumaini.
Friends around offers no hope.
Marafiki wanaomzunguka pia hata hawaleti matumaini.
Yet Job is not giving up.
Lakini bado Ayubu hakukata tamaa.
He says, my Redeemer lives.
Anasema kwamba mtetezi wangu yu hai.
You see, friends, in the darkest hour of your hopelessness,
Katika wakati ambao ni wa giza ambapo umekosa matumaini,
behold your God.
Tazame Mungu, mtazameni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Behold your God.
Mtazameni Mungu.
When should we behold God?
Ni muda gani tunaweza kumtazama Mungu?
When should we behold the Creator, Counselor, Controller, and Comforter?
Ni wakati gani tunamtazama muumbaji, mnasihi, mwongozaji pamoja
And you see, it is when you are on your sick bed.
Ni wakati ambapo uko katika kitanda chako ukiwa unaumwa.
It is When you are saying bye to a loved one for the last time,
Unapokuwa unasema unapokuwa unamwaga yule mpendwa wako,
when there is no peace,
wakati ambapo hakuna amani,
when you are completely broken,
unapokuwa umekata tamaa,
when your examinations are tough,
wakati mitihani yako ni migumu,
when there is no hope at all,
wakati ambapo hakuna tumaini kabisa, ambapo hakuna njia nyingine, tazama Mungu, mtazameni Mungu.
when there is no way out, behold your God. But who is God?
Mungu ni nani?
And why must we behold him?
Kwa nini tumtazame?
It's because there is no hope in anyone else apart from God.
Kwa sababu hakuna tumaini kwa mtu mwingine yeyote.
Make God your personal God and he will suffice.
Mfanye Mungu kuwa wa kwako.
Make him your personal God.
Mfanye Mungu kuwa wa kwako.
Say this time, God, you are my personal God.
Mwambie Mungu wakati huu ni wewe ni Mungu wangu.
Can you say the following after me, church?
Unaweza kunifuatisha katika haya kanisa?
God is my healer.
Mungu ni mponyaji wangu.
God is my redeemer.
Mungu ni kimbilio langu.
God is my deliverer.
Mungu ni mwokozi wangu.
God is my strength.
Mungu ni nguvu zangu.
God is my shelter.
Mungu ni makazi yangu.
God is my friend.
Mungu ni rafiki yangu.
Can you repeat? God is my friend.
Hebu rudia, Mungu ni rafiki yangu.
God is my advocate.
Mungu ni wakili wangu.
God is my everlasting Father.
Mungu ni baba yangu wa milele.
God is love.
Mungu ni upendo.
God is my mediator.
Mungu ni mpatanishi.
God is my stronghold.
Mungu ni
God is the bread of my life.
Yeye ni mkate wangu wa uzima.
God is my hiding place.
Yeye ni sehemu yangu ya kimbilio.
God is my strong tower.
Yeye ni ngome na nguvu.
God is my resting place.
Yeye ni pumziko langu.
God is the spirit of truth.
Ni roho ya kweli.
God is my refuge from the storm.
Kwamba Mungu ni kimbilio langu wakati wa utumwa.
God is my eternal God.
Yeye ni Mungu wangu wa milele.
God is my Lord who provides.
Yeye ni Mungu anayenipatia, anayetoa.
He is the Lord of peace.
Kwamba ni Bwana wa amani.
He is the living water.
Ndiye maji ya uhai.
Do you have anything more that you may need apart from this one? Will you have anything more that you need apart from this one?
Unacho kitu kingine unachopenda zaidi kuliko vitu hivi tulivyosema?
He is sufficient.
Yeye ni anajitosheleza.
Make him personal.
Mfanye kuwa wa kwako.
But then I just noted some 6 ways
Nimejaribu kuandika vitu kama 6 hivi
of how we can cultivate hope.
ambavyo tunaweza tukavuna tumaini.
Number one, the first thing you should do,
Cha kwanza, tunachoweza kufanya,
fill your mind with scripture.
jaza moyo wako na neno.
Saturate yourself in the word of God.
Jijazie neno la Mungu ndani yako.
Read the word of God.
Soma neno la Mungu.
Memorize the word of God.
Kariri neno la Mungu.
Pray the word of God.
Omba neno la Mungu.
You see, there's someone I like by the name of John Bunyan.
Nampenda mtu mmoja anaitwa John Bunyan.
He wrote a book, The Pilgrim's Progress.
Aliandika kitabu cha maendeleo ya mahujaji.
And one of the commentators by the name of Charles Spurgeon
Charles Spurgeon ambaye ni mmoja wa waandishi.
He said about John Bunyan
alisema kuhusiana na John Bunyan
that if you will cut John Bunyan,
kwamba ukimkata John Bunyan,
he bleed the scripture.
Anatoa damu yenye maneno.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can we saturate ourselves in the word of God to the extent of John Bunyan?
Tunaweza kuwekeza katika neno la Mungu kama John Bunyan.
That's why until other people say, if you cut this person,
kama mpaka watu wengine wanasema ukimkata huyu,
he will bleed the Bible.
Atatoa damu ya neno la Mungu, Biblia.
But number two,
Na cha pili,
ask for empowerment from the Holy Spirit to walk in hope.
Omba nguvu ya Roho Mtakatifu kukua ndani yako.
Number 3, choose hope.
Na cha tatu, chagua tumaini.
Number 4, speak hope-filled word.
Zungumza maneno yenye matumaini.
I like God.
Nampenda Mungu.
In the beginning, the Bible says the earth was chaos.
Katika mwanzo, dunia ilikuwa na changamoto nyingi.
And the Bible says it was darkness.
Na Biblia inasema kulikuwepo na giza.
But what did God say?
Lakini Mungu alisema nini?
He said, let there be light.
Akasema na iwe nuru.
He did not say, oh, I see darkness, I see challenges.
Akusema ya kwamba naona giza, naona changamoto.
He spoke hope. He spoke the solution.
Analeta tumaini, analeta suluhisho.
Speak solutions, not problems.
Zungumza masuluhisho, sio matatizo tu.
Number 5,
Cha tano,
count your blessings. Count your blessings.
hesabu baraka ambazo Bwana amekutendea.
Speak the testimonies about God's great work in your life.
Toa shuhuda ya mambo makuu ambayo Mungu amekutendea katika maisha yako.
Number 6, praise and worship God.
Cha sita, mtukuze na mwabudu Mungu.
You see, when you are in problems, just pray and worship.
Na unaposikiliza, unapokuwa katika changamoto, basi muombe Mungu.
And always remember
Na ukumbuke siku zote
that your problems are proportional to the size of your God.
kwamba matatizo yako yanaendana na ukubwa wa Mungu wako.
If your problems are big,
Kama matatizo yako ni makubwa,
say it's because my God is big.
sema ni kwa sababu Mungu wangu ni mkubwa.
You are not someone who should face small problems.
Wewe ni mtu ambaye huwezi kupata tu vichangamoto vidogo vidogo.
Small problems are for the people with a small God.
Vichangamoto vidogo vidogo ni vya watu walio na Mungu mdogo.
Don't look unto the problems or challenges.
Usiangalie tu kwa changamoto matatizo.
Isaiah 40 verse 9,
Isaya 40 fungu la 9.
the prophet says,
Nabii anasema,
say unto the cities of Judah,
sema katika miji ya Yuda,
behold your God.
tazameni Mungu wenu.
This time I want to make a call.
Wakati huu napenda kutoa wito.
How many amongst you?
Wangapi kati yetu
How many are standing and saying,
wanaweza kusimama na kusema,
God, teach me to behold you.
Mungu nifundishe namna ya kutazama, nifundishe namna ya kukuona.
Teach me to see you. And from now on,
Na kutokea sasa
I will not look unto how big problems may seem.
sitaangalia namna ambavyo matatizo mengi makubwa yanayokuwa natazama.
I want to behold you.
Nahitaji kukutazama wewe.
Can you stand as we are going to pray?
Unaweza kusimama tunapoenda kuomba.
Dear viewers and followers on social media,
Wapendwa wetu mnaotufuatilia katika mitandao, unaweza kuchukua hatua
you can also take a step. I give you this hope
na kupatia tumaini hili
in the challenges you may be going through.
katika changamoto ambazo unapitia.
Please behold your God.
Tafadhali mtazame Mungu wako.
Please behold your God.
Tafadhali mtazame Mungu wako.
Shall we pray?
Tuombe.
Father in heaven,
Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni,
teach us and tell us that you are near and that you are always there.
tufundishe na tuambie kwamba uko karibu na kwamba uko hapa siku zote. Kwamba kuna mtu fulani ametuloga.
We are tempted to think that it's because of our sins that has brought us,
Tunajaribiwa kusema kwamba labda ni kwa sababu ya dhambi zetu ambazo tumefanya, kwamba ndio zimetufanya twende mbali.
that has brought us that far. Teach us to behold you,
Tufundishe namna ya kutazama,
for you are a forgiving God.
kwa kuwa wewe ni Mungu unayesamehe, wewe ni mponyaji,
You are a healer, and we choose you to be our personal God.
na tunakuomba uwe Mungu wetu.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amen. God bless you.
Mungu awabariki.